Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Balozi Mheshimiwa Simon Nyakoro Sirro amesema Dira ya Taifa ya Maendeleo imezungumzia mambo yote muhimu ikiwemo masuala ya amani, kwani bila amani hakuna maendeleo. Balozi Sirro ametoa maoni haya Julai 17, 2025 katika viwanja vya ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu uzinduzi wa Dira ya Taifa 2050.
Dira ni nzuri sana na dira imezungumzia maeneo yote muhimu. Mnaona dira imezungumzia masuala mzima ya amani, kwamba bila amani hatuwezi kufanya maendeleo. Lakini dira imezungumzia maendeleo, namna gani tutapata maendeleo, namna gani kila mmoja ataweza kuongeza kipato chake kama mtu mmoja, Mtanzania mmoja, lakini kama Watanzania. Lakini imezungumzia mambo ya viwanda, imezungumzia mambo ya uwekezaji, imezungumzia mambo ya utalii. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba skeleton ya dira ni nzuri. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aifahamu na aikumbatie ile dira. Na hii dira ni ya kila mtu. Huo wimbo wa kila mtu kwamba tunataka uchumi wa kati wa juu, daraja la juu ni la msingi sana. Uchumi wa kati, daraja la juu ni la msingi sana. Kwa maana kwamba kila mtu huo ni wimbo wake. Unapotoka nyumbani kwako, zungumzia dira yako hiyo, tutafikaje kule? Na kufika kwenye ile dira, hata kama ni nzuri namna gani, kama Mheshimiwa Rais alivyosema, utekelezaji wa dira. Na bahati nzuri zaidi ameweka namna gani ukaguzi utafanyika, wanasema monitoring and evaluation. Ni namna gani watakuwa, kuna idara itakuwa inafuatilia kuona utekelezaji wake ukoje, ili iweze kuchukua hatua. Maanake watu wetu wakati mwingine usipochukua hatua, kazi inaweza zisifanyike. Lakini Watanzania wenzangu, niwahakikishie kwamba kwa dira hii na kama Mheshimiwa Rais alivyo committed kuona kwamba tunakuwa na maendeleo, tutafika mbali sana. Kila mtu kwa nafasi yake na kwa uwezo wake anaweza, akitimiza wajibu wake, tutakuwa na maendeleo mazuri sana kwenye mwaka 2050.
Sawa, mheshimiwa, umekuwa na siku chache tu toka umeteuliwa kwenda pale Kigoma, lakini baada ya kufika tu kidogo ukapata changamoto, watu wakaanza kukubipu. Pengine unawaambia kitu gani sasa hivi kupitia Wasafi Media na media zingine ambazo tuko nazo kwa wale watu ambao wamekubipu na wakasema utawapigia? Na
Kwa kweli unajua mimi tabia yangu huwa sipendi kuzungumzia hili kitu. Swali bipu, Watanzania wasubiri majibu. Vyombo vyote vya ulinzi viko sawa sawa, na bahati nzuri na wananchi wetu hawapendi uhalifu. Tutashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba kama wametubipu, kama nilivyosema majibu yangu ni hayo. Sipendi kurudia rudia, sinisha jibu. Kwa hiyo Watanzania wanataka kupata majibu, na majibu ni kwa kuona, sio kwa maneno. Kwa hiyo inasema tu kwamba tutawajibu kwa vitendo. Na niwaombe kwa kweli wasi. Hii biashara hailipi sasa hivi. Bahati nzuri tunamjua IGP wetu yuko makini sana na timu yake wako vizuri sana, na idara zingine za ulinzi na usalama ziko vizuri sana. Waache kutafuta shortcut. Shortcut haiwezi kulipa. Jambo la msingi ni kufanya kazi.